Habari, mimi ni OMMY Fitness. Leo ngoja tuongelee maadui wanne sawa kwa mwili wako. Moja ni sukari. Nazungumzia sukari aina zote. Sukari kuna kitu kinaitwa fructose. Nitakuja kuchambua siku nyingine matatizo ya kiundani moja moja, lakini unatakiwa uache sukari ya aina zote. Nikizungumzia asali, sukari yenyewe, matunda, sijui juisi, mitende na vitu vingi ambavyo vyote vitakuwa vina sukari. Kwa sukari, kuna kitu kinaitwa wanga pia, sijui wali, ugali. Hivi vyote vina sukari. Ukitaka kuwa na afya njema, zingatia basi unapunguza sana matumizi ya sukari. Kitu kingine ni ngano. Hii ina gluten. Sawa, hii inalisha pathogens wa mwilini mwako. Inafaa unakuwa bloated ni kila kitu. Nitakuja kuelezea siku nyingine how inasababisha stroke. Ni mbaya sana ngano. Hasa hasa hizi refined ngano. Nowadays hakuna ngano halisi, guys. Okay, ngano ya mwaka 1950 ambayo inaongelewa kwenye Biblia ni ngano tofauti kabisa. Zimekuwa hybrid, zime modification. Hata hii ngano ya brown, sijui wali wa nani, ni akili zetu sisi. Ni macho yetu yanatuambia hii ni ngano ya brown, huu ni wali ya brown, but ni same same, zote ni sukari na zote ni ngano. Kitu kingine ni maziwa yana lactose. Binadamu umeshanyonya inatosha. Binadamu ndio viumbe pekee tunajikuta tuko smart, tunataka kuexplore kila kitu. Tunakula hadi vyakula vya wanyama wengine. Huwezi kumkuta ng'ombe anaenda kuomba maziwa binadamu. Ila ni binadamu tunachukua maziwa ya ng'ombe. Ni in case basi unatumia maziwa, usitumie maziwa ya milk foam ambazo wanapewa watoto kwa sababu watu hawanyonyeshi maziwa. Mama anakula matakataka, hatoi maziwa, anakula manne, matano, masita, anakula machipsi, hatoi maziwa, anaenda kununua maziwa kiwandani. Ukimwambia unyoshe maziwa halisi, wanasema maziwa halisi yako hivi na hivi na hivi. Kunywa maziwa mabichi kama unataka kunywa, hayasababishi magonjwa kwa sababu kitendo cha kuchemsha yale maziwa umeshatoa nutrient, umetoa fat. Na unasikia unakunywa raw fat maziwa, naamini sio inakusaidia nini. It's all bullshit. Kile mafuta ya mbegu yana omega 6, chronic inflammation. Nitakuja kuelezea siku nyingine in details. Okay, stay here. So hivi vitu vyote is not about kupungua uzito tu, kwa sababu nakuja kufanyisha mazoezi, umekuja gym kwangu, tumefanya mazoezi ambapo kwenye group langu, inaharibu cells zako. Sawa? Inaangamiza ubongo wako, unashindwa kufikiria, cells zako hazifanyi kazi vizuri, mitochondria zote zinakufa. Huwezi kupambana na inflammation kama unakula vyakula hivi, cells zako mitochondria zote zitakufa. Kitu kingine brain. Kuna watoto wafikirii, asubuhi amekula mkate, sausage and maziwa, anasema this is health. Amekula maandazi, chai yenye sukari, anasema this is yes. Amekangia mayai na seed oils, anasema this is yes. No, it's bad. Inaharibu mvurugiko wa homoni. Wana mama wana mauno siku hizo na matiti, wana mama wana estrogen za kutosha. Kingine ni immunity. Kinga mwili inashuka day baada day. Mtu kila siku anaumwa kichwa, mtu kila siku anaumwa mafua, mtu kila siku anaumwa tonsils, ni kwa sababu ya utumiaji wa vyakula hivi. Najua kuna siku isiyokuwa na jina utakula ya matakataka. That's why tunafunga. That's why tunasema kula mara moja, that's tunafunga masaa 38 mpaka 48. Okay? Tunafanya kila siku, amini kila weekend, kila Ijumaa kwenye grupu yangu, karibu sana. So at all cost jitahidi sana kuepuka ya matakataka. Nitakuja kuelezea siku nyingine kimoja kimoja kinasababisha matatizo gani na athari gani kwenye afya yako.